Hamna kaka, wewe ndio unioni.
Bwana mtaka Shabalala.
Baada ya kuishuhudia AS FAR Rabat wakiwa kwenye uwanja huu wa Amaan Complex hapa Zanzibar na kumaliza mazoezi yao ikiwa ni timu ya kwanza kuanzia majira yale ya saa 10. Hivi sasa ni zamu ya klabu ya Young Africans ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo akipata nafasi na yeye kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Amaan Complex kabla ya kukutana na klabu hiyo.
Na kupokea maelekezo machache kutoka kwa kocha Pedro. Tayari ameungana na wenzake katika kuendelea kufanya mazoezi ya mwisho ya kikosi hicho. Tunamwona huyo hapa Faridi Musa Maliki akiendelea na mazoezi taratibu. Faridi Musa Maliki huyo hapa Asinki, tunaendelea kumtazama Balla Conte, kiungo wa Young Africans. Yule pale ni Boka Chadrack Boka, fullback left ya Young Africans, mwamba kutokea kule nchini Congo. Na hapa naye yuko na kikosi akiendelea kufanya mazoezi. Sisi hapa Bongo Shorts tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa zile zote ambazo zinaendelea kutokea katika uwanja huu. Yule pale Mo Doumbia, Stefano Doumbia, tunamtazama katika kikosi hiki cha Young Africans. Bila shaka matarajio yanajua na wananchi ni kuona sare ya alama tatu katika mchezo huu wa kwanza kabisa ya mashindano ya Afrika. Wachezaji wengine mbalimbali wamesogea hapa kwa ajili ya kuja kuiunga mkono timu yao. Lakini basi
Na mtazamaji wa TV, kama ambavyo unatazama hapa, hiki ni kikosi cha wananchi Young Africans ambapo tayari wamewasili hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, na hiki ambacho tunatazama ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wapinzani wao AS FAR Rabat ambao nao pia walifanya mazoezi saa chache zilizopita hapa katika dimba la New Amaan Complex. Wachezaji mbalimbali wanatazamika hapa, tukimwangalia golikipa namba 1 Djigui Diarra yuko hapa, screen protector, lakini
Na ni kikosi cha Young Africans, kikosi ambacho kesho kitashuka dimbani hapa
ni mabingwa wa NBC kupambana na AS FAR Rabat. Lakini kumbuka kwamba
Rabat